Mipasi ya mama, kazi na usu. Mipasi, hii mipasi maana yake nini? Mikoi Kisugu, shabiki aliye trend zaidi nchini Morocco Berkane, kwa yale uliokuwa unayafanya, ule mwendo uliokuwa unaufanya ule Kisugu sijakuona mimi, nimekujua miaka mingi sana. Ule mchezo ule sijawahi kujua umefundishwa na nani. Tuanze kwenye mipasi ya mama afu nenda Morocco.
Isike, kwanza nimefurahi sana kukutana na wewe. Mipasi ya mama kazi, Simba iko fainali ya shirikisho barani Afrika.
Hiyo ndio mipasi ya mama.
Simba ya shirikisho barani Afrika. Na sio kwa sababu ya Jamhuri tu ya Muungano wa Tanzania. Mipasi ya mama, namna ambavyo alivyopiga zile pasi zake, leo tunasimama kama wana Afrika Mashariki na Kati. Kwa hiyo mipasi ya mama imetufikisha hapa, sisi tunaamini. Alianza na goli la mama milioni 5, akaja milioni 10, leo tunazungumzia milioni 30. Mimi naamini hadi zake mama ni moja ya chanzo cha kwenda kuongeza spirit ya upambanaji wa vijana wetu. Na ndio maana leo tumefanyaje? Tumefika hapa tulikofika. Mipasi ya mama, kazi na utu.
Ule mwendo wa Morocco uliutoa wapi? Nani alikuelekeza ufanye kile kitu ulichokifanya? Morocco amekuposti kwenye kurasa nyingi za Morocco umetrend, na wewe mwenyewe page yako imekuonekana pale. Kipi kilikuwa nyuma ule mkwara uliokuwa unawapiga wa Morocco pale?
Kwanza kilikuja automatically kile ambacho nilichokifanya. Lakini cha pili, wakati tunakwenda Morocco tulijua kwamba tunakwenda kwenye vita. Unapokwenda kwenye vita lazima ujue silaha gani nitakaye kwenda kuitumia ili kuona namna ambavyo namzovisha adui. Isike ukuwepo, lakini Mwenyezi Mungu alikuwepo, alikuwa shahidi. Nilituliza jukwaa la watu 400.
Nimeona nimeogopa, nikasema Mikoi mganga gani?
Kuja na vigoma vyao, wakaja na mafataki yao, walisahau kuyapiga upande tulokaa, wakasahau kupiga ngoma, wakawa wanamwangalia Kisugu nini anafanya. Kuna baadhi ya watu wengi walijua kwamba yule bwana ameamua kutengeneza kile kituko, lakini mimi si kile, sio kilikuwa sio kituko. Ile ilikuwa ni silaha ambayo niliamua kuitumia kwenda kupunguza nguvu za ushangiliaji. Isike tulifanikiwa kwa asilimia kubwa. Na ndio maana leo hii Isike huwezi ukatafuta video yote ya Mwarabu kwenda kumwangalia baada ya mechi kusha, Mwarabu anafanyaje? Anashangilia. Wanashangaa kama huyu mwamba peke yake amekamata jukwaa zaidi la watu 400. Tunakwenda Jamhuri ya Muungano wa Tanzania chini ya mama yetu Samia Suluhu, mipasi ya mama kazi na utu, itakuwaje? Wamekuja New Amani. Baba alisema Zanzibar kwema atakayenaje, mtoto anasema yajayo yanafurahisha. Leo tutakachopata wana Simba, hakika Mwenyezi Mungu ndio mwenye kujua.
Unataka kuniambie mechi imeisha?
Mechi haijaisha, mechi bado dakika 90. Lakini mwanadamu mwenye akili timamu ni yule ambaye anaishi kwa imani. Sisi Waislamu tu nguzo zetu tano, lakini nguzo ya kwanza Mungu anatupeleka kwenye imani, anasema shahadu an la ilaha illallah, shahadu anna Muhammadar rasulullah. Mwanadamu mwenye akili timamu, moja, unatakiwa kuishi kwa nini? Kwa imani. Wanasimba wote wanajua mpira una matokeo, lakini imani yao inawapa kwamba timu yao inakwenda kufanyaje? Kufanikiwa. Na siku zote ukisimama kwenye imani, Mungu anaamini kupita kwenye njia hiyo hiyo, anakwenda kukusaidia, imani yako inakwenda kusimama na inakwenda kutimia. Simba tunakwenda kuwa mabingwa wa shirikisho barani Afrika leo.
Hilo nilikuwa nataka nilisikie. Miaka 32 ilipita, fainali ilichezwa Dar es Salaam kwenye uwanja wa Shamba la Bibi, uwanja wa Taifa wakati ule. Kombe likaondoka, rais akiwa hayati sasa Mzee Mwinyi, mzee wa Ruksa. Miaka 32 baadaye, uzao wake ukiwa rais wa serikali ya mapinduzi ya Zanzibar, Dr. Hussein Mwinyi anashuhudia fainali hapa. Furaha yake ni kuona ubingwa unabaki. Milioni 30 ya mama tayari amebeba gharama zote Mzee Mwinyi hapa. Nini ambacho unajaribu kuzungumza kupeleka ujumbe kwa wanasimba wengine kuamini kwamba leo hapa mambo yanakuwa mazuri?
Kwanza niwaambie wana Simba kauli moja tu ambayo sisi tumekuta wanadamu wote katika dunia. Wanasema yaliyopita si ndio tugange yajayo. Ni ngumu sana wana Simba leo kurudisha fikra 93. Lakini ni rahisi sana wana Simba leo kufikiria 2025. New Amani Zanzibar. Isike ukitaka kuturudisha nyuma, kuna vitu viwili vitatokea. Moja, watu ambao tulishuhudia katika ile fainali unaweza kutusababisha tushije uwanjani kwa sababu maumivu ya kupoteza tunayajua tukiwa tunashuhudia. Simeona vizuri? Lakini pili, kwa nini vijana wa leo usiweke katika mentality ya kufikiria cha leo kinachofanyika, unataka uhamishe uwapeleke cha nyuma kilichofanyaje? Kilichotokea. Isike mentality ya wana Simba leo. New Amani Zanzibar.
Na mwali abaki hapa hapa.
Anabaki shekhe, iwe kwa haki iwe kwa batili.
Kwa batili manake nini?
Utajua wewe au kwa batili?
Kwa haki au kwa batili? Bwana Mikoi Kisugu, shukrani sana kwa mazungumzo. Nikuache na tayari wameshafika watu wengine hapa. Najua leo utapiga sana leo.